Tamari, na hii ni sehemu ya 13. Mwandishi ni Pablo kupitia 0765946596 na msimulizi wako ni Adams Kiunda. Tulipoishia.
We, mwenzako yuko wapi?
Aliuliza mama Pablo wakati huo akiwa mkononi na sahani mbili
Zilizosheheni wali uliopikwa na kupikika.
Inapoendelea. Akili yake haikutaka kabisa kuamini kilichotokea.
Aliona labda ilikuwa ndoto, lakini hasha, ilikuwa kweli. Ameenda wapi sasa?
Aliongea mama Pablo kwa ghadhabu kubwa. Tamari alikuwa ameaga anaenda kuongea na mama yake nje, dakika 5
zikakatika hajarudi.
Ndipo Pablo alipochukua jukumu la kuelekea nje naye. Tamari
hakuwepo.
Jambo lile lilimshtua sana. Akatembea tembea kumtazama, labda alikuwa hapa, labda pale, lakini haikuwa hivyo. Hakuonekana kabisa.
Na Pablo hapo ndipo alipochanganyikiwa. Tamari, where are you?
Alijiuliza tena pasi na majibu, kijasho chembamba kilimtoka. Haraka akarudi ndani na kumkuta mama yake pamoja na mdogo wake
wanaotizama mlango. Vipi, umemwona?
Mama yake akauliza, lakini ikawa kama vile alikuwa hajamsikia. Moja kwa moja akaendea simu yake, kisha akazibonyeza namba za Tamari zilizomkaa vyema kichwani kupiga simu. Simu ikaita mara ya kwanza, lakini haikupokelewa. Akajaribu mara ya pili,
ikawa yale yale.
Pablo hakutaka kukata tamaa, akajaribu tena mara ya tatu. Simu ikaita kidogo,
kisha ikakatwa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Neno alilokutana nalo alimanusura limtoe chozi. Simu ya Tamari ilizimwa na Pablo akawa nje ya panda. Hakujua kama alikata au alizima simu ile. Alikuwa Tamari au hakuwa Tamari?
Mwanangu, nini tena? Mbona uniambii?
Aliongea mama yake kiustaarabu na kumtazama mwanaye kwa macho ya huzuni. Nimepiga simu imeita kwa mara tatu. Mara nne nilipojaribu kupiga ikakatwa. Nimejaribu tena kupiga ikazimwa. Aliongea kiupole, machozi yakimlengalenga, japo lile aliliona mamake. Akamsogelea na kumshika bega.
Sasa unataka kuelewa nini mwanangu? Sile na nahisi mwenzako amepata dharura, ndio maana ameondoka. Siku nyingine atakuja, usijali, usijali.
Aliongea mama Pablo kwa huruma na kumfariji mwanaye kwa kile kilichotokea. Jambo alilolifanya Tamari kwa hakika lilimuumiza sana nafsi yake, na kama mtu mzima
tayari alishang'amua kitu. Nilijua tu mwanangu, huyo msichana hata nilitegemea mengi kwake, na uzuri wake alidhani labda utanashati wake utakuwa hadi nyumbani, ila ameniumizia sana. Nadhani hili nalo litapita.
Aliongea mwenyewe mama Pablo. Roho ilikuwa ikimuuma, lakini hakuwa na jinsi ya kufanya. Saa ziliyoyoma taratibu siku ile kupita maelezo. Pablo chakula hakikupita kabisa. Ilipita muda mrefu ndani mule hawakula lile pilau, lakini Pablo alikuwa analiona kama ni chungu. Hata alipojaribu kujilazimisha ilikuwa hola. Kichwa kilimpasua kupita maelezo. Hakika alikuwa kama mgonjwa aliyepatwa homa kali. Kikubwa kilichozidi Kumuumiza siku hiyo usiku alimwona Tamari yupo online anachati na marafiki zake. Tena wala hakuonyesha kushtuka. Alipandisha picha zake kwenye status yake katika mtandao huo wa WhatsApp huku akiandika na maneno kuwa ana furaha. Pablo alitamani hata kumtumia ujumbe, lakini nguvu akakosa, kwa maana usiku huu kabla ya kuingia katika mtandao wa WhatsApp alimpigia msichana huyo, lakini jibu alilokutana nalo kwamba hapatikani lilimchanganya. Ndio nimefanya nini sasa Tamari? Ni swali la kwanza alilojiuliza msichana yule mrembo baada ya kufika nyumbani kwao. Wakati mwingine aliona kama alichokifanya ni ndoto, lakini hapana, ilikuwa kweli. Aliondoka ghafla nyumbani kwa Pablo, ambapo tangu alipoiona nyumba yao pamoja na mazingira ya hapo kwa ujumla, kitu kigumu kikamwingia. Hatutafika popote mimi na yule mwanaume kumbe. No, ndicho alichojisemea kimoyomoyo. Hakufurahia mazingira, hakumfurahia mama yake Pablo. Mengi yakamzuka katika kichwa chake. Huyu nitamtambulisha nyumbani? Mwanaume hana hata robo ya elimu. Kwao ndo usiseme hata mahali atashindwa huyu. Aliendelea kuwaza. Kukaa pale macho yake dakika 10 yalipepesa nyumba nzima na mandhari ya pale yeye yalimtia kichefuchefu. Ndipo alipoona haikuwa haja kwake kukaa pale. Haraka akamtumia ujumbe mfupi rafiki yake Nancy kwamba ampigie, na alipompigia akachukua kigezo kile kumrubuni Pablo kuwa alipigiwa simu na mama yake, ndipo aliposhika njia na kuondoka zake. Uzuri ni kwamba alipotoka tu ndani ya nyumba ile alibambana na bajaji. Alipochungulia katika bajaji ile hakuona mtu, akamuuliza dereva kwamba ilikuwa inaenda ama, dereva akamwambia kwamba apande tu, na moja kwa moja akaelekea hadi nyumbani kwao. Yani mule ndani kuna joto. Oh God, kuna joto. Hapana, kwa kweli mimi siwezi. Tamari alijisemea mwenyewe kwa ghadhabu huku akiwa amebutua mdomo. Simu yake ilipopigwa na alipoangalia kwenye kioo kuona mpigaji ilikuwa Pablo, aliachia msonyo wa nguvu na kuipuuzia. Lakini mpigaji hakukomaa, alimpigia tena na tena. Ndipo alipochukua jukumu la kuikata simu ile, kisha akaizima kabisa. Mpaka alipofika nyumbani kwao ndipo alipogundua kuwa alikuwa amefanya makosa kufanya kile alichokifanya kweli. Lakini ndio imeshatokea tena. No way, alijisemea na kujipa moyo. Akajitupa kitandani na kutafuta usingizi. Alishtuka saa 11 pale alipoamshwa na dada wa kazi katika nyumba ile ambaye alikuwa amemletea chakula. Akaiwasha simu yake na kukutana na jumbe kadhaa wa kadha za Pablo, lakini hakujibu hata moja. Haraka kwa kutumia simu yake akaipeleka namba ya Pablo katika sehemu blacklist, yani mtu huyo akimpigia asimpate mpaka pale atakapohitaji kumtafuta yeye. Subiri niwe so kwanza kama siku mbili hivi, kisha nitamtafuta kwa kuwa ananipenda na nina imani atanielewa tu, I'm sure. Tamari akalipitisha wazo lake na kutulia. Hakujua kufanya vile kulizidi kumtesa Pablo ambaye siku iliyofuata hata nguvu za kwenda kazini hakuwa nazo. Homa ambayo ilitafuna na kumharibu ilimkong'ota haswa. Bwana Pablo alikuwa akitetemeka haswa kama mtu alikuwa anasikia baridi, lakini cha kushangaza Majasho yalikuwa hayamtiririki. Mama yake alichanganyikiwa. Mwanaye alikuwa akimtegemea kupita maelezo. Kwake yeye alikuwa kama ndiyo baba au mumewe. Haraka yeye pamoja na mwanaye wa pili wakapeleka Pablo hospitali wakisaidiwa na Kize, rafiki yake kipenzi wa mtoto wake.
Hemu niambie, hali hii imeanza saa ngapi? Maana alikuwa vizuri tu, alikuja pale na msichana ampendaye Tamari yeye. Na alikuwa na furaha tu mbona.
Aliongea Kize na kupelekea mama yake Pablo kushusha pumzi ndefu. Alionekana kuchoka sana yule mama.
Mwanangu, alichokifanya Tamari ndio kimeibua na malaria. Mwanangu sasa hivi yupo hivi. Mama, Tamari amefanya nini tena?
Kize akauliza. Hakika alikuwa zaidi ya njia panda. Mama Pablo hakuvunga, alimjua Kize vizuri mno, hivyo akamwagia kila kitu na kusababisha Kize kuchoka kwa habari zile. Pablo alipata unafuu majira ya jioni, lakini katika dispensary ile ya binafsi ilimpa kitanda na kumtundika na drip kutokana na hali yake. Jioni ndipo alipoanza pia kuzungumza, maana malaria ilivyokuwa imemkamata hakuwa anaweza kuzunguka, yeye alikuwa mtu wa kulala tu. Kize, tafadhali pigie simu Tamari, mwambie hali yangu sio, mwambie naumwa. Pablo aliongea kwa shida na kumwambia rafiki yake Kize. Wakati huo mama yake Pablo alikuwa nje.
Sasa mwanangu, sina namba yake,
alijibu Kize, na pale pale Pablo akaitaja kutoka kichwani na kumwambia bwana yule aliyeandika namba ile na kuihifadhi. Kize hakutaka kumwangusha rafiki yake, alijua kabisa kama Pablo alikuwa hoi na kwamba hasemi chochote kwa Tamari.
Nilimwambia mimi rafiki yangu kuvamia vamia mapenzi kwa pupa,
alijisemea Kize wakati huo akiwa tayari ameshaweka vocha tayari kabisa kumpigia Tamari. Akavuta pumzi ndefu kisha akaipiga ile namba.
Hello, nani mwenzangu?
Tamari alisikika na hakuonyesha kabisa kwamba alikuwa akihitaji hata salamu.
Mimi naitwa Kize Shem, rafiki yake Pablo hapa, usiogope,
alijibu Kize huku akijichekesha.
Okay, shida nini?
Shem, ni hivi, Pablo amelazwa. Kaniambia nije kukwambia Tamari, ikiwezekana uje hata
Okay, nakuja.
Tamari hakutaka mazungumzo mengi, akakata simu ile pale pale. Kize alijikuta akiachia msonyo, lakini hakuumia kwa sababu alikuwa janga lake. Siku mbili zikakatika, Tamari hata kumjulia salamu Pablo alishindwa. Si tu kuja kumwangalia mwanaume huyo ambaye alidai kwa kinywa chake kuwa alikuwa akimpenda mno. Mpaka Pablo anaruhusiwa kutoka hospitali, mpaka akapona kabisa, hakupata hata ujumbe kutoka kwa mwanadada yule.
Kweli mimi nina gundu.
Alijisemea Pablo kinyonge. Aliumia balaa, hakuwa na jinsi ya kufanya, kwa maana alimtumia message nyingi Tamari hazikujibiwa. Si tu kawaida, si kawaida kabisa. Kwenye WhatsApp zilisomwa tu, hazikujibiwa. Hakika kwa ni bonge la adhabu kwake. Hakuamini Tamari angeweza kumfanyia vile. Itaendelea.